Kutoka Afrika ya Kusini, hatimaye spika asomewa mashtaka 12 ya ufisadi. Spika wa zamani wa Afrika ya Kusini Nosiviwe Mapisa ameshtakiwa na makosa 12 ya ufisadi na moja la utakatishaji fedha. Alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza siku ya Alhamisi baada ya kujisalimisha polisi saa za asubuhi. Mwanasiasa huyo alituhumiwa kwa kudai rushwa ili atoe mikataba wakati akiwa waziri wa ulinzi. Alikanusha kufanya makosa yoyote mahakamani, alisema sina tabia ya kufanya uhalifu. Lakini mwendesha mashtaka Beki Manyati ameiambia mahakama ya mwanzo ya Pretoria kuwa ushahidi wa kutosha dhidi ya Bi Mapisa na kula bado upo. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye spika wa zamani wa Afrika ya Kusini Nosiviwe Mapisa ameshtakiwa na makosa 12 ya ufisadi na moja la utakatishaji fedha huko nchini Afrika ya Kusini. Rais wa Ukraine ashusha umri wa kujiunga na jeshi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini ya sheria inayoruhusu kushusha umri wa kujiunga na jeshi kwa miaka miwili kutoka miaka 27 hadi miaka 25. Ukraine na Urusi zote zimepoteza wanajeshi wengi katika vita baada ya miaka miwili ya mapambano, lakini Urusi imekuwa na nafuu kutokana na kuwa na wanajeshi wengi zaidi. Hatua hii itahusu Ukraine kuchukua watu zaidi ili kuongeza idadi baada ya idadi ya watu waliojitolea kupungua. Bwana Zelensky mwezi Disemba alisema wanajeshi wapatao 50,000 wanahitajika. Lakini siku ya Jumatano alisema hatuhitaji watu nusu milioni. Wiki iliyopita jenerali wa ngazi za juu za kijeshi wa Ukraine alisema idadi ya wanajeshi wanaohitajika imepunguzwa sana kufuatia kupitia upya vifaa vilivyopo. Bunge la Ukraine lilipitisha mswada wa kupunguza umri wa mwezi Mei mwaka 2023, lakini mswada huo haukuweza kuanza kazi kwa sababu kuwa Bwana Zelensky hakuwa ametia saini kuidhinisha. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini ya sheria inayoruhusu kushusha umri wa miaka wa kujiunga na jeshi kwa miaka miwili zaidi kutoka miaka 27 hadi miaka 25. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Paul Makonda amefanya kazi nzuri CCM akiwa katibu itikadi na uenezi taifa, kuchemsha chama na kufanya hata waliokuwa wavivu kuamka, ambapo amesema amempeleka jijini Arusha kuwa mkuu wa mkoa na ana matumaini naye makubwa kuwa atafanya kazi nzuri kama aliyoifanya akiwa mkuu wa mkoa jijini Dar es Salaam. Akiongea Aprili 4 Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Paul Makonda umefanya kazi nzuri katika Chama cha Mapinduzi CCM, umekichemsha chama. Ilikuwa chama kidogo kina kila mmoja mvivu kutoka hataki anasinzia sinzia, lakini umeingia njiani umekichemsha chama, tumeamka vizuri sana. Lakini najua kwamba ulikuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam na mwenyewe ulifanya kazi nzuri jijini Dar es Salaam. Tumekupeleka jijini Arusha. Unajua nini kipo jijini Arusha? Na unajua matumaini yangu kwako Arusha, nenda kafanye kazi ya Arusha. Mimi nina imani kubwa na wewe Paul Makonda, na najua unafanya kile ambacho mimi natamani uende ukakifanya. Kubwa kule Arusha kuna utalii. Umekuwa vizuri sana, wageni ni wengi, malazi hakuna. Kwa hiyo nenda kasimamie ukisaidiana na wawekezaji kuhakikisha kupata malazi mengi sana kwa ajili ya wageni wetu. Arusha ni mji mkubwa sana, ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini taasisi nyingi za kimataifa zipo Arusha. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri, mkoa uwe na jina zuri. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Paul Makonda amefanya kazi nzuri akiwa katika Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa katibu wa itikadi uenezi wa taifa, akichemsha chama na kufanya hata waliokuwa wavivu wavivu kuamka, ambapo amesema amempeleka jijini Arusha kuwa mkuu wa mkoa na ana matumaini naye makubwa atafanya kazi nzuri kama aliyoifanya akiwa mkuu wa mkoa jijini Dar es